Allowed by God ifike hapo imefika, haitapita na wewe, ni wewe utaimaliza.
Amen.
Mungu hafanyi hivyo kwa sababu anatuchukia, he allows battles. Sitaki wana wa Israeli wapite hapa hapa waingie Misri, wacha wapitie kule wazoee vita. Inaitangwa kuavoid shortcut. Shortcut ya kujengwa ni mbaya. Saa hii do you know, Mungu kuna kitu alifanyanga akasema I regret, akasema mimi Mungu nimefanya makosa for the first time. Aliumba Adamu akiwa huru. Adamu hakupitia ile vitu watoto wanapitia. Mzee ameumbwa na ndevu na base na kila kitu na akatolewa. Watu wa Mungu, akakuja akapewa bibi, hata hajajulishwa, hakuna notice, hakuna nini, ameamka tu akapata ashatolewa kwa hapo, na yeye akasmile akasema hii ni mfupa ya mfupa wangu. Sasa kujua huko mbele kwamba nyoka itapatana na wapi kule na ule mama kule Eden. Hakuwa na any knowledge. Kutoka hapo Mungu akasema hapa hapana, sitawahi inua mtu mara moja. Sasa huwezi kama hujawahi, unajua wale watu ambao wanatumika na Mungu, wacheni niwaambie vizuri bila kuwaficha. Unaona mtu anatumika na Mungu kabisa, ama unaona wakati mnaimba kuna mtu ambaye ameingiwa na roho. Have you seen such a people? Saa ile mko kwa crusade kuna mtu ameingiwa na roho kabisa. Saa ile mahubiri inaendelea, kuna mwingine naye analia tu amen, amen. We wachana na huyo mtu, wachana na huyo mtu. Huyo mtu anajua mahali alitolewa, anaelewa, si kawaida.
Amen.
Kuna mahali nilipitia ningeshuka kwa kaburi, mimi ningekuwa nimeisha kabisa.
Yes.
So yeye ananga aibu, ananga adabu, akisikia neno la Bwana anachomeka mara moja, anainuka.
Yes.
It goes that way.
Amen.
Na hao ndio watu wakiingia kwa huduma hawawezi kuangusha huduma, kwa sababu wanajua vile walienda.
Amen.
Kuna kijana kadogo mama yake aligongwa hapa Machakos, ukiingia Chumvi, gari ilikuwa imekuja mbio ikalock steering. Mama yake amekaa hapa, mwingine hapa na dereva hapa. Gari imekuja mbio ikakuja ikapatana na lori. Boom! Mama yake akafa hapo hapo, baba yake hakukuwa. Sasa mazishi ikapangwa. Saa ile mazishi inaendelea, one of the uncles akasimama, akasalimia watu vizuri, akasema mimi ninaongea, mimi ninafanya nini?
Anaongea.
Kama watu wanaogopa kuongea, mimi ninaongea. Na ukisikia hiyo kwa matanga, jua huyo mtu anaelekea nini? Kusema kitu.